Na ni wapi?
Ikulu.
Kwa hiyo pale hakuna tajiri wala maskini. Pale ni sehemu ya mtu mmoja tu, Kizimkazi, narudia tena. Kwa hiyo pale hata kama umenuniana na nani na nani, pale mkifika mnapeana mikono. Pale hakuna contact, sijui mvimbie nani, wote ni watu wa hali moja. Pale wanatamba wale wenyewe sana, narudia. Pale walikuwa wanatamba ni wale wenyewe sasa, wenye suti zao nyeusi. Wale original ndio walikuwepo pale. Wale sasa ndio walikuwa yani ndio wakati wao, na pale ndio walikuwa maeneo yao. Yaani wao ndio walikuwa wanatupa maelekezo, simama kaa, simama kaa. Wewe utakula hapa, wewe utakaa na huyu, mnaangaliana. Sio, unanielewa? Wale watu tunajua hawachezewi.
Maelekezo.
Yaani maelekezo.
Maelekezo.
Na kweli tulikaa pale kama vile masanamu. Hakuna kugeuka. Ukimaliza kula kanawe, angalia sehemu moja tu. Angalie Kizimkazi.
Juma Lokole anasema bwana hajapendezwa sana na zile picha za Diamond na Harmonize.
Huko usiniingize. Sawa? Huko usiniingize. Mimi napenda amani. Tajiri vipi? Alfad 24. Kwa hiyo 22 na 5 ndio. Ah, njoo tajiri. Ah, shehe wangu.
Kwa hiyo bwana, watu wengi wamependa zile picha, lakini Juma Lokole anapenda hajapendezwa kabisa.
Ngoja nikwambie, hii dunia kila mtu anajisikia anachotaka kukifanya kwenye maadili yake. Tunarudi tena.
Handsome boy.
Ah, basi nenda bwana, kofia kama muozesha ndoa. Kofia inakaa kichogoni, ndio wale wanaoharibu Uislamu. Kofia ni kwenye kichogo, mwanga yule. Hebu rudia tena, unajua unaniingiza kwenye mada ambazo si zangu.
Juma. Picha za Harmonize na watu walipenda wengi kuona vile wale watu wameshikana wako tena pamoja, lakini Juma Lokole anasema bila unafiki, yeye hajapenda sana kuona wale watu wakiwa pamoja.
Narudia tena, hii ni dunia, hii ni jamii. Jisikie unachotaka kufanya. Sawa. Watanzania wote wamependezwa, yeye ndio kakanusha. Basi na nyinyi mnamsikiliza, msikilizeni. Kila mtu anajisikia anachotaka kukiambia, mnamsikiliza. Hivyo ni dunia, na dunia haiendi bila kiki au bila uchangamfu. Kwa hiyo Juma yuko kwenye contact zake, contact si contact.
Content.
Kwa hiyo mwacheni na contact zake. Si unajua watu wa miruzi wabishi. Au hujui watu wa miruzi ndio nchi wanaongoza kwa ubishi. Sasa wewe unaweza kushindana naye yule mtu wa miruzi?
Juma Lokole hatuwezi kushindana naye.
Kama hajaajiriwa tu mwenyewe anakwambia anatembelea range. Achana naye.
Yaani mshahara hapati lakini anatembelea range.
Range. Na hana shughuli yoyote lakini anatembelea range. Kwa hiyo mwacheni. Mwacheni na range lake.
Si mtangazaji bwana yule anafanya kazi.
Kwa hiyo anachokipinga mwacheni.
Kwani anatangaza peke yake pale?
Kweli.
Kwani anatangaza peke yake pale? Si wengi watangazaji.
Lakini analipwa hela nyingi nasikia mshahara.
Sijui, unajua wewe.
Milioni 10 kwa mwezi.
Ashinde kulipa mapua.
Ashindwe kulipa anaosema atazaa naye. Sasa mimi bwana sitaki umbea wa huu mwezi, niko kwenye swaumu.
Si unasema hujafunga Doto.
Kwani kuna kufunga mara mbili? Kuna kufunga ugombani na watu, kuna kufunga kukaa njaa.
Kwa hiyo kufunga kutoka kukaa na njaa ndo hufungi.
Mimi nimefunga.
Lakini mwezi ugombani na watu.
Mwezi ugombani na watu. Mwezi wa haki, mwezi wa toba, mwezi wa kutubu maasi. Kwa hiyo kila mtu anachojisikia kwenye nchi kuongea mwache aongee. Kinachotakiwa tu usilete fujo, usimkele mtu, usimtukane mtu. Sawa? Wazungu wanakuambia usimtusi mtu. Usije ukatibu sheria, si ukatii sheria. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo.